الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu mtukufu wa Dhulqa'da mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na Sharhul Usuli Thalatha lisheikh Al-Fawzan hafidhahu Allahu ta'ala. Qala Sheikh hafidhahu Allah: wa kullu ma siwa Allahi alam wa ana wahidun min dhalika alalam. Baada ya kuelezea Sheikh rahimahullahu hafidhahullahu ta'ala maswali haya matatu muhimu, maswali matatu atakayoulizwa kila atakayekufa, akasema maswali hayo na majawabu yake. Anaendelea kuelezea sasa, baada ya kuelezea kwamba Allah, jawabu la kwanza kwamba Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah aliyeniumba mimi akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Ndio anasema wa kullu ma siwa Allahi alam, kila kisichokuwa Allah ni kiumbe, kila kisichokuwa Allah ni alam. Wa ana wahidun min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika viumbe hivyo. Fa idha qila laka, ukiulizwa bima arafta rabbak, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Ukiulizwa bima arafta rabbaka, kwa kitu gani wewe umemjua Mola wako? Faqul bi ayatihi wa makhluqatihi, sema kwa sababu ya alama zake na viumbe vyake. Umemjua Allah kutokana na alama zake na pia na viumbe vyake. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, thumma bayyana Sheikh rahimahullah wajha al-istidlal bihadhihi al-aya, kisha akabainisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah njia ya kutolea dalili kwa aya hii. Qala faqawluhu wa kullu ma siwa Allahi alam wa ana wahidun min dhalika alalam, kila kisichokuwa Allah ni kiumbe na mimi ni mmoja katika viumbe hivyo. Fayakunu Allahu rabbi lianna Allaha rabbul alamin wa ana wahidun min alalamin, anakuwa Allah ndiye Mola wangu, na kwa sababu yeye Allah ndiye Mola wa viumbe vyote na mimi ni mmoja katika viumbe hivyo. Wa ana wahidun min alalamin, na mimi ni mmoja katika viumbe hivyo vilivyoumbwa na Allah azza wa jalla. Fala ahada yastati'u an yaqul ana li rabbun ghayra rabbil alamin, la alkafir wala almuslim. Hakuna yoyote anayeweza kusema kwamba mimi nina mola asiyekuwa mola wa viumbe vyote, si kafiri si muislamu asiyeweza kusema hivyo. Fala ahada yastati'u an yaqul, hakuna yoyote anayeweza kusema ana li rabbun ghaira rabbil alamin, kwamba mimi nina mola asiyekuwa mola wa viumbe vyote. Lal kafir wala almuslim, si kafiri si muislamu, hakuna anayeweza kusema hivyo. Na hadha la yumkinu abada, hili haliwezekani kabisa kuwa mtu ana mola mwingine asiyekuwa mola wa viumbe vyote. Wala yaquluhu aqil, wala hawezi kusema hivyo mtu mwenye akili. Wala yaquluhu aqil, wala hawezi kusema hivyo mtu mwenye akili. Hadha dalilun ala rububiyyati llahi azza wa jalla, hii ni dalili ya kuonesha rububiyatullahi taala, kwamba yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye mwenye kuhuisha, kufisha.
Ndio rububiyatullahi azza wa jalla. Idhan hii rububia, tauhidur rububia, kafiri, mshirikina wote wanaamini hii tauhidur rububia, wote wanaamini. Hakuna kafiri anayesema kuna muumbaji mwingine wa mbingu na ardhi na kila kitu asiyekuwa Allah. Makafiri pia wanakiri hili. Qala wa ma dama annahu rabbul alamin fahuwa almustahiqu lilibada, muda wa kwamba yeye ndiye Mola wa viumbe vyote, yeye Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Wa ma dama annahu rabbul alamin fahuwa almustahiqu lilibada, muda wa kwamba yeye ndiye Mola wa viumbe vyote, yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Wa hadha yubtilu ibadata ghairihi subhanahu wa ta'ala, na hii inabatilisha kuabudiwa asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala, kuabudiwa masanamu, kuabudiwa miti, kuabudiwa maiti, yote hii inabatilisha, sababu wanakiri kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kuhuisha, Allah ndiye mwenye kufisha. Idhan wakiamini hivyo, wanawajibika kuamini kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Walidhalika qala ba'daha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa hadha yufidu al-hasra, kauli hii ya Allah inafahamisha kudhibiti ibada kwa Allah peke yake. Qala lianna taqdima al-ma'muli iyyaka wa ta'khira al-'amili na'budu yadullu ala al-hasri, kwa sababu kutangulizwa ma'mul, ma'mul ni hii iyyaka, ma'mul kama maf'ul ni iyyaka, halafu akachelewesha na'budu. Hii kutangulizwa huko kwa iyyaka kwa ma'mul inafahamisha hiyo hasri, yadullu ala alhasri, kwamba wewe peke yako, wewe peke yako tunakuabudu, wewe peke yako tunakuomba msaada. Qala fa iyyaka na'budu yakhtalifu an na'buduka, hii iyyaka na'budu ni tofauti na kusema na'buduka, tunakuabudu. Tofauti ukisema iyyaka na'budu na na'buduka ni tofauti. Kwa nini? Qala li anna na'budu hadha ithbatun faqat. Ukisema na'budu hii ni kuthibitisha peke yake kwamba tunamwabudu Allah peke yake, lakin iyyaka na'budu yatadhammanu an-nafya wal ithbat. Iyyaka na'budu hii inakusanya kukanusha waungu wengine na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake, la sharika la. Hii iyyaka na'budu mutadhamminu an-nafya wal ithbat, inakusanya kukanusha waungu wengine na kuthibitisha kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Ai la na'budu ghairaka, hatumwabudu isipokuwa wewe. Ndio maana iyyaka na'budu, ndio maana kutangulizwa iyyaka kuliko na'budu, wa iyyaka na kuliko nasta'in. Hadha yufidu alhasra, kwamba hakuna mwingine tunayemwabudu isipokuwa wewe, hakuna mwingine tunayemtaka msaada isipokuwa wewe. Unifahamu sijui? Mafahamu hadha? Kwa iyyaka na'budu ni tofauti na kusema na'buduka. Na'buduka, tunakuamini, tunakuabudu wewe. Hii yasema inathibitisha peke yake, lakini iyyaka na'budu ina nafi na ithbati, inakanusha na ina uthibitisho. Tumefahamu? Walibadatu la tasihhu illa ma'a an-nafi wal-ithbat, na ibada haisihi isipokuwa pamoja na kukanusha na kuthibitisha. Ibada haisihi illa ma'a an-nafi wal-ithbat, ibada haisihi, kumwabudu Allah hakutasihi isipokuwa pamoja na kukanusha na kuthibitisha. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, na hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, fiha nafyun wa ithbat.
Katika la ilaha illa Allah kuna kukanusha na kuthibitisha. La ilaha ina maana hakuna mola mwingine yoyote, kukanusha huko. La ilaha hapa unakanusha wale wote wanaoabudiwa kwa batil, unawakanusha kwa neno la ilaha illa Allah, unathibitisha ibada kwa mani ya Allah peke yake. Mwanaelewa? Idhan iyyaka na'budu ina maana ya la ilaha illa Allah, inakukanusha na kuthibitisha. Fiha nafyun wa ithbat, nafyul uluhiyyati amma siwa Allah wa ithbatuha lillahi azza wa jalla. Hii ndiyo nafi wa ithbat. Nafi ni nini? Nafyul uluhiyyati amma siwa Allah, kukanusha ustahiki wa ibada kwa kisichokuwa Allah. Kila kisichokuwa Allah unakikanushia kuabudiwa. Wa ithbatuha lillahi azza wa jalla, na kuthibitisha ibada kwa Allah azza wa jalla peke yake. Hii ndiyo la ilaha illa Allah. Wasema maulama, la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, laha ruknani. La ilaha nafi, nguzo ya kwanza hiyo. La ilaha ni nguzo ya kwanza ya la ilaha illa Allah, ni nafi, kukanusha kila kinachoabudiwa min dunillah. Halafu illa Allah nguzo ya pili, unathibitisha ibada kwa Allah peke yake, la sharika la. Hizi ndio nguzo mbili za la ilaha illa Allah, nafyul uluhiyyati amma siwa Allah wa ithbatuha lillahi azza wa jalla. Mnaelewa? Thumma lamma qala bima arafta rabbaka, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Faqul biayatihi wa makhluqatihi, sema nimemjua Mola wangu kwa alama zake na viumbe vyake. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, anta qulta Allahu rabbi au rabbi Allah alladhi rabbani bini'amihi, wewe umesema Mola wangu ni Allah ndiyo Mola wangu, au Mola wangu ni Allah aliyeniumba mimi kwa neema zake. Ma huwa dalilu ala anna Allaha rabbuka alladhi rabbaka bini'amihi, ni ipi dalili ya kuwa Allah ndiye Mola wako aliyekuumba kwa neema zake? Nipi dalili? Lete dalili. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, jaa ash-shaykh biadillatin min al-wahyi wa min al-aqli. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ameleta dalili za wahi, Qur'ani na hadithi, pia dalili za kiakili. Jaa ash-shaykh biadillatin min al-wahyi wa min al-aqli. Sheikh ameleta dalili za wahi, Qur'ani na Sunna, pia ameleta dalili za kiakili kama sayati, kama itakavyokuja. Hizi ni dalili za nini? Dalili za nini? Dalili za nini hizi za wahi na akili? Dalili za kuonesha kuwa naam, ewa, dalili za kumjua Mola wangu, kwamba umemjuaje Mola wako? Unaelewa? Bima arafta rabbaka, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Nimemjua kwa alama zake na viumbe vyake. Lete dalili sasa ya hilo. Unaelewa eh? Hiyo dalili ya wahi na akli ni dalili ya kwamba Allah ndiye Mola wangu na ndiye aliyeniumba mimi na akaumba kila kitu. Qala jaa ash-shaykh biadillati min alwahi wa min alaqli kama sayati. Fa idha qila laka bima arafta rabbaka, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Lianna man iddaa shay'an fala budda an yuqima ad-dalila ala da'wahu, anayedai jambo lazima alete dalili ya kuthibitisha madai yake. Anayedai jambo lazima alete dalili, kama alivyosema Mtume sallam, albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Hadithi ya Mtume sallam, Mtume anasema lau watu wangepewa kwa madai yao, lau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin au dima'ahum, lau ingekuwa watu wanapewa kwa madai yao, kila mtu akidai kitu anapewa, Basi watu wangedai mali za watu na damu zao, wakapewa mali za watu. Lakini albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, ushahidi kwa mdai, mwenye madai alete ushahidi. Huyo asema hizi ni mali zako hizi, lete shahidi, lete ushahidi. Hii ni gari yako hii, halete ushahidi. Logbook iko wapi? Logbook yake, ushahidi. Umeelewa? Law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakinna albayyinata 'ala almudda'i walyaminu 'ala man ankar. Lakini ushahidi kwa mwenye kudai na kiapo kwa yule mwenye kudaiwa, mwenye kukanusha madai atoe kiapo. Ndio hapa Sheikh anasema lianna man idda'a shay'an fala budda an yuqima ad-dalila ala da'wahu, anayedai jambo lazima alete dalili kwa madai yake. Walidhalika qala ash-sha'ir wadda'awa idha lam yuqimu 'alayha bayinatin ahluha ad'iya'u, madai yasipoletewa ushahidi, basi watu wa madai hayo ni madai tu, hawana ushahidi. Wadda'awi idha lam yuqimu 'alayha bayinatin ahluha ad'iya'u, wenye madai hao ni wadai tu, kwa vile hawana ushahidi hawatapewa kitu. Idhan la budda likulli mudda'in an yuqima ad-dalila ala da'wahu, lakini lazima kila mwenye kudai alete dalili ya madai yake. Wa illa kanat da'wahu ghaira sahiha, vinginevyo itakuwa madai yake sio sahihi kama hana ushahidi. Mwanielewa eh? Anayedai jambo kitu lazima alete ushahidi. Wewe unasema wewe unidai wewe, lete ushahidi. Lete ushahidi, maandishi yako wapi? Kuna saini yangu pale? Hakuna. Kwa hiyo madai hayo yatatupiliwa mbali, hayana ushahidi. Idhan anta qulta rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamin bini'amihi, wewe umesema Mola wangu ni Allah ambaye ameniumba mimi akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Madalilu, nini dalili ya hilo? Faqul ad-dalilu ayatuhu wa makhluqatuhu, sema dalili ni alama zake na viumbe vyake. Ndio dalili ya kwamba Allah ameniumba mimi akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Dalili ni alama zake na viumbe vyake. Qala al-ayatu jamu aya, al-ayat ni jamu ya aya, mufrad ni aya. Wal ayatu fi lugha al-alamatu ala shay, aya katika lugha ya Kiarabu ni alama ya kitu, wadalalatu ala shay, na ufahamisho wa kitu hicho. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalath, ay alamatuhu, alama za mnafiki ni tatu. Aya, sawa eh? Kwa aya katika lugha ya Kiarabu ina maana ya alama. Pia inakuja aya kwa muujiza, inakuja aya kwa muujiza pia, miujiza waliopewa mitume ya Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia inaitwa ayat, miujiza. Lakini hapa ina maana alama. Faqul biayatihi wa makhluqatihi, nimemjua Mola wangu kwa alama zake na viumbe vyake. Idhan qawluhu biayatihi alalamat ay alalamat wadalalati dallati alayhi subhanahu wa ta'ala, alama na ufahamisho unaofahamisha juu yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye mwenye kuumba kila kitu. Fajami'u hadhihi alkainat allati tarawnaha kulluha kanat ma'duma, vitu vyote hivi mnavyoona duniani, vyote mnavyoviona vyote vilikuwa havipo. Kanat ma'duma thumma inna Allaha awjadaha wa khalaqaha biqudratihi subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akaviumba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi ilikuwa havipo. Thumma inna Allaha awjadaha wa khalaqaha biqudratihi subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akaviumba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya maumbile. Hii ni dalili ya maumbile tu. Kila mtu anayezaliwa anakiri hivyo kwamba Allah ni muumbaji wa kila kitu. Hii wanaita ni dalili ya kimaumbile ya kila mtu. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa Anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Mtoto yoyote, mtoto wa Kiyahudi, mtoto wa Kikristo, mtoto wa mabaniani, kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu yaliyo sahihi kabisa. Sasa kosa linatokeaje? Mtume anasema fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wazazi wake mtoto yule ndiye watakayemtia katika Uyahudi au katika Ukristo au katika umajusi wa kuabudu jua. Lakini mtoto akizaliwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu yaliyo sahihi. Sasa wazazi ndio wanomchafua mtoto yule, wakampeleka katika Uyahudi au Kristo au majusi kuabudu jua. Hawamfundishi masomo ya Kiislamu, masomo ya dini, wanamfundisha Uyahudi na Ukristo na umajusi, wanamtoa katika ile fitra, wanampeleka katika Uyahudi na Nasara na umajusi. Lakini kila mtoto anayezaliwa, kullu mauludin, kullu ni katika alfadhi al-umum, kila anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu yaliyo sahihi. Kwa hiyo ndio hii, kila anayezaliwa anakiri kwamba Allah ni muumbaji wa kila kitu. Hii ni dalili ya kimaumbile tu ya kila anayezaliwa. Thumma qal wa minha, katika dalili hizo au katika alama hizo, khalqun yatajaddadu, kuna kuumba kunakokuwa upya, mithla alnabat walmawalid wa ashyaa ma kanat mawjuda, mfano wa nabati, mimea, mazao haya yanaliwa kila siku, mawalid, watoto wanazaliwa, wa ashyaa ma kanat mawjuda, na vitu ambavyo vilikuwa havipo, thumma wujidat, kisha vikawepo. Hii ni dalili ya kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila wa vitu hivyo vyote, mimea, mazao haya, watoto wanazaliwa kila siku wanazaliwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo sasa vipo. Wa antum tandhuruna ilaiha, nyinyi mnaviangalia vitu hivyo. Mani alladhi yakhluquha, nani anayeviumba hivyo? Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya kimaumbile ya mtu. Hal takhluqu nafsaha, je, vitu hivi vinajiumba vyenyewe? Mazao haya, michele, sijui mahindi, hivi vinajiumba vyenyewe hivi? Hal ahadun min albashari khalaqaha, je, kuna yoyote katika watu aliyeumba vitu hivi? La ahad iddaa hadha wala yastatiu an yaddai, hakuna yoyote aliyedai hili wala hawezi kudai yoyote kwamba yeye ndiye anayeumba vitu hapa duniani. Hakuna anayedai hivyo. Qala ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi wao wameumbwa kutokana na kisichokuwa chochote au wao ndio walioumba vitu? Am khalaqu samawati wal ardh, au wao ndio walioumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, hivi hawawi na yaqini katika hili. Hadhihi al-ashya'u ma awjadat nafsaha, vitu hivi havikujiumba vyenyewe, havikujiumba vyenyewe, vyote vimeumbwa. Muumbaji nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe kinachodai kwamba kinaumba mimea ndio kinaumba watoto, hakuna kiumbe hicho. Idhan hadhihi al-ashya'u ma awjadat nafsaha, vitu hivi havijaviumba vyenyewe, au aujadaha ghairuha min al-makhluqat abadan, au vimeumbwa na vitu vingine katika viumbe abadan, hakuna. Lam walan yakhluqa ahadun shajaratan au ba'udha au dhubaba, havijaumba, hakijaumba chochote wala hakitaumba chochote, mti au mbu au nzi. Hakuna yoyote atakayesubutu kujaribu kuumba mbu au nzi au kitu chochote, hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Qala ta'ala innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, wale mnaoabudu badali ya Allah hawawezi kuumba nzi Hata wakikusanyika wote hao, masanamu yote ikikusanyika, miti hiyo inayoabudiwa min dunillah, wakikusanyika ili kuumba nzi, hawawezi kuumba. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban, lan hii ni abadia, hawataweza kuumba nzi, wala ijtama'u la, hata wakikusanyana wote. Fahadha alkhalqu yadullu ala alkhaliqi subhanahu wa ta'ala, kuumba huku kunafahamisha muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye aliyeumba vitu hivi vyote. Walihadha lamma qila li'arabiyin ala albadiha, alipoulizwa bedui alipoulizwa kwa umwanzo kabisa, bima arafta rabbak, kwa umwanzo kabisa hajasoma, ndio kwa umwanzo kabisa kaulizwa bedui, kwa kitu gani wewe umemjua Mola wako? Qala al-a'rabi al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal atharu yadullu ala al-masir ala yadullu hadha al-kawn ala al-latif al-khabir. Anasema bedui akajibu jawabu hilo, al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, kinyesi cha ngamia kinafahamisha kwamba ngamia amepita pale. Al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir wal atharu yadullu ala al-masir, athari ya miguu inafahamisha kwamba kuna mtu amekwenda amepita hapa. Athari ile ya miguu, alama za miguu. Ukiona alama za miguu barabarani unajua hapa kuna mtu amepita. Ukiona kinyesi cha ngamia unajua hapa kuna ngamia hapa amepita hapa. Ala yadullu hadha alkaunu ala al-latifi al-khabir, hivi haufahamishi hii dunia haifahamishi al-latifi al-khabir, mpole mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dunia hii nzima inafahamisha muumbaji kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah, na ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Hili hakuna anayepinga, umefahamu? Hili makafiri pia wanalijua na kulikiri. Qala, akifasiri msemo huu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, idha raaita athara qadamin ala al-ardh, ukiona alama ya miguu juu ya ardhi, ama yadulluka hadha ala anna ahadan masha ala hadhihi al-ardhi, hii alama haikufahamishi kwamba kuna yoyote alipita juu ya ardhi hii, inakufahamisha hivyo. Idha raaita ba'ra ba'irin, ukiona kinyesi cha ngamia, ala yadulluka hadha ala anna hadhihi al-ardha fiha ibil, hili alikufahamishi kwamba ardhi hii ina ngamia. Au marra alaiha ba'ir, au alipita juu ya ardhi hii ngamia, inakufahamisha hivyo. Alba'ratu tadullu ala alba'ir wal atharu yadullu ala almasir. Kwa hiyo dunia hii yote inatufahamisha kwamba kuna muumbaji na hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Mwanielewa? Wa min ayatihi, ni katika alama zake Allah, al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu na jua, walqamar na mwezi. Hizi ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min makhluqatihi, na katika viumbe vyake, as-samawatu sab'u, mbingu saba, wal arduna sab'u, na ardhi saba, wama fihinna, na vilivyomo ndani yao, wama bainahuma, na vilivyo baina yao, vilivyo baina ya mbingu na ardhi na vilivyo ndani ya mbingu na ardhi, vyote hivyo ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu eh? Idhan tunamjua Allah kwa alama zake, ni katika alama zake usiku, mchana, jua, mwezi. Pia tunamjua kwa viumbe vyake, ni katika viumbe vyake mbingu saba, ardhi saba, na vilivyo ndani yao na vilivyo baina yao, vyote ni katika alama za na viumbe vya Allah azza wa jalla. Qawluhu wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar fal ayatu ala qismaini. Sheikh Al-Fawzan anasema alama hizi ziko katika sampuli mbili. Alqismu al-awwal ayatun kauniyatun tushahadu, Kuna alama za kidunia zinazoonekana, mithla samawati wal ardi, mfano wa mbingu na ardhi, wan nujum, na nyota, washamsi wal qamar, na jua na mwezi, waljibal, na majabali, washajari, na miti, walbihar, na bahari. Sumiyat ayat, hizi zimeitwa ni alama za Allah, lianna biha dalalatin ala khaliqiha subhanahu wa ta'ala, sababu katika alama hizi kuna ufahamisho wa muumbaji wake subhanahu wa ta'ala. Hizi alama hizi zote za Allah zinafahamisha kwamba zina muumbaji. Mbingu hazikujiumba zenyewe kwa zenyewe, nyota hazikujiumba zenyewe kwa zenyewe, zina muumbaji hizi. Tumeelewa eh? Vyote vitu hivi ni alama za Allah na ni viumbe vyake, vyote hivi vina muumbaji. Nani muumbaji wake? Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Walihadha yaqulu Abul Atahiya, faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin fil wara shahidu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu, e ajabu vipi anaasiwa Allah, am kaifa yajhaduhu aljahidu, au ajabu nyingine vipi atampinga Allah mpingaji. Wa fi kulli shay'in lahu aya, na kila kitu kina alama ya Allah, tadullu ala annahu wahidun, inayofahamisha kwamba yeye Allah ni mmoja peke yake, la sharika la. Walillahi fi kulli tahrikatin wa taskina fil wara shahidu, na Allah katika kila harakati na kila utulivu kwa watu ni shahidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muumbaji wa vitu vyote. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskina fil wara shahidu. Qala fakaifa yajhadu ahadun illaha jalla wa ala, vipi mtu atampinga Allah jalla wa ala, wa yaqulu, na aseme laysa hunaka rabbun lihadha alqaun kulli, hakuna mola wa dunia hii nzima. Vipi mtu atasema hivyo? Ndio anayepinga huyo, asema laysa hunaka rabbun lihadha alkauni kulli, hakuna mola muumbaji wa dunia hii yote. Wa hadhihi almakhluqatu wujidat min ghairi khaliq, na viumbe hivi vimeumbwa bila muumbaji. Haiwezekani, haiwezekani. Wa in wujidat bi khaliqin faman huwa alkhaliqu ghaira Allah jalla wa ala, ikiwa vina muumbaji viumbe hivi, nani aliyeviumba asiyekuwa Allah jalla wa ala? Bayin lihi, nibainishie huyo mpingaji, Huyo mpingaji abainishe. Haiwezekani viumbe hivi vikubwa viumbe vyenyewe kwa wenyewe. Usiku unakuja, ukimalizika usiku unakuja mchana, yenyewe kwa yenyewe tu, mayumkin, haiwezekani. Lazima kuna muumbaji ndiye anayefanya hivi. Unakuja usiku, masaa ya usiku akimalizika unakuja mchana, mchana ukimalizika unakuja usiku, wa hakadha. Jua, mwezi, haiwezekani kwamba ni vyenyewe kwa wenyewe tu vinajipangilia kiasi hicho, la yumkin, mustahil. Lazima kuna mpangiliaji na muumbaji wa hivyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la ghair, hakuna mwingine. Qala la tajidu khaliqan ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukapata muumbaji isipokuwa Allah azza wa jalla. Qala ta'ala am ja'alu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqi fatashabaha alkhalqu alayhim qulillahu khaliqu kulli shay wa huwa alwahidul qahhar. Hivyo amemjalia Allah washirika wameumba kama kuumba kwake, fatashabaha alkhalqu, kisha kuumba kukatatiza kwao. Qulillahu khaliqu kulli shay, waambie Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, wa huwa alwahidul qahhar, na yeye ni mmoja, ni mwenye nguvu.
Idhan hadhihi ayat kauniya nushahiduha, hizi ni alama za Allah za duniani tunazoziona: mbingu, ardhi, nyota, jua, mwezi, majabali. Hizi ni alama za Allah tunazoziona, alama za duniani. Alqismu thani, sehemu ya pili ya kuelezea aya za Allah, alama za Allah, al-ayatul qur'aniyya allati tutla min alwahyi almunzali ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Aya za Qur'ani hizi tunazozisoma zinazosomwa kutokana na wahi ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ayatul qur'aniyya allati tutla min alwahyi almunzali ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni hizi aya za Qur'ani zinazosomwa kutokana na wahi ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi kulluha adillatun ala wujudi rabbi subhanahu wa ta'ala. Zote hizi ni dalili, aya hizi zote za Qur'ani ni dalili za kuonesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala kamalihi, pia ni dalili za kuonesha ukamilifu wake, wa sifatihi, na sifa zake, wa asmaihi, na majina yake, wa ala annahu mustahiqun lilibadati wahdahu la sharika lahu. Pia aya hizi zinaonyesha kwamba Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, hana mshirika. Kulluha tadullu ala dhalik, al-ayatul kauniyya wal ayatul qur'aniyya, zote zinafahamisha hivyo. Zile aya za duniani tunazoziona na aya za Qur'ani zote zinafahamisha kwamba Allah ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Masanamu hayana haki ya kuabudiwa, miti, maiti, vyote hivyo havistahiki kuabudiwa. Ni Allah pekee muumbaji wa kila kitu ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-ayatul kauniyya tadullu ala khaliqiha wa mujidiha wa mudabbiriha. Aya hizi za duniani zinafahamisha muumbaji wake, khaliq na mujid kwa maana ni wahid, bi maana ni wahid, zinafahamisha muumbaji wake, wa mudabbiriha, na mwenye kufanya mambo yote. Wal ayatul qur'aniyya fiha al-amru biibadati llah, aya za Qur'ani zinaamrisha kumwabudu Allah peke yake. Wa fiha taqriru tauhidi rububiyya, na pia katika aya hizo kuna uthibitisho wa tauhidur rububiyya. Katika aya za Qur'ani pia kuna uthibitisho wa tauhidur rububiyya. Tauhidur rububiyya nini? Ma huwa tauhidur rububiyya? Man yaarif? Sheikh. Tauhidullah biaf'ali ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake vyote. Yeye ndiye mwenye kuumba kila kitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha, yeye ndiye mwenye kufisha, yeye ndiye mwenye kufanya mambo yote. Hadha tauhidur rububiyya. Idhan katika aya za Quran fiha taqriru tauhidir rububiyya, kuna uthibitisho wa tauhidir rububiyya, walistidlalu bihi ala tauhidi uluhiyya, na pia kuna kutolea dalili tauhidul uluhiyya. Ma huwa tauhidul uluhiyya? Aywa, ifradullahi. Aywa, ahsant, barakallahu fik. Kumpwekesha Allah kwa kumwabudu yeye peke yake, la sharika la. Hadha huwa tauhidul uluhiyya, kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, la sharika la. Thumma wal amru biibadati llahi subhanahu wa ta'ala, pia aya za Qur'ani zinakuamrisha kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kullu lqur'ani yaduru ala hadha almaana, Qur'ani yote inazunguka kwa maana hii. Wa unzila min ajli hadha almaana, na imeteremshwa Qur'ani kwa ajili ya maana hii ya kumpwekesha Allah kwa kumwabudu peke yake, la sharika lah. Wa min ayatihi, katika alama za Allah, allailu, usiku, wannahar, na mchana, washamsu, na jua, walqamar, na mwezi. Hadhihi min a'dhami ayatihi, Subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika alama zake kubwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jua, mwezi, usiku, mchana, al-lailul mudhlimu alladhi yughatti hadha al-kaun, usiku wenye kutia giza ambao unafunika dunia. Wannaharul mudhi'u alladhi yudhi'u hadha al-kaun, na mchana wenye kutoa mwangaza ambapo mchana huo unaangaza dunia nzima. Fayantashiru nnasu liashghalihim, watu wanatawanyika kwenda katika shughuli zao mchana. Qala ta'ala qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Allah anamwambia mtume wake, waambie, qul ara'aytum, mnaonaje, in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah, Allah akijalia usiku ni milele mpaka kiyama, ni usiku tu, hakuna mchana. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah, waambie mnaonaje Allah akikujalieni usiku milele mpaka kiyama, ni usiku tu, hakuna mchana. Man ilahun ghairu Allah yatikum bidhiya, nani mola mwingine isipokuwa Allah atakayekuleteni mwangaza. Afala tasmauni, hivi hamsikii hayo? Hakuna anayeweza hivi isipokuwa Allah. Kisha akasema tena Allah, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumi al-qiyama man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, waambie mnaonaje Allah akikujalieni mchana milele mpaka kiyama, ni mchana tu, hakuna usiku. Nani mola mwingine isipokuwa Allah atakayekuleteeni usiku ambao mnatulizana katika usiku? Afala tubsirun, hivi hamuoni hayo? Wa birahmatihi, ni katika huruma za Allah, jaala lakumul laila wan nahara, Allah amekujalieni usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mtulizane katika usiku, mtulizane na mahangaiko ya maisha ya mchana. Walitabtaghu min fadli, na ili mtafute fadhila zake mchana. Wala'allakum tashkurun, na ili mumshukuru Allah. Qala ta'ala fi surati an-Naba, waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Tumeelewa? Usiku ni wakati wa kutulizana na kupumzika kutokana na tabu ya mchana ya kutafuta maisha. Usiku sio wakati wa kazi. Basi tu mtu ni dharura kwamba ni watchman anafanya kazi usiku, ni dharura tu, hana kazi, hajasoma, pengine hajasoma, hajapata kazi za mchana, ni dharura. Lakini usiku si wakati wa kufanya kazi, usiku ni wakati wa mapumziko. Qala hadha min a'dhami ayati llah, hii ni katika alama kubwa za Allah. Hadha al-layl, huu usiku, wa hadha an-nahar, na huu mchana. Lal waqtu kulluhu laylun wa lal waqtu kulluhu nahar, si wakati wote ni usiku na si wakati wote ni mchana. Tusingepata manufaa ya kazi za mchana. Tumeelewa? Ingekuwa mpaka kiyama ni usiku tu. Watu wako majumbani tu wamelala, watafata wapi riziki hizo za kutafuta mchana? Hakuna mchana, ni usiku tu. Lakini kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi, amekujalieni usiku mnatulizana kutokana na maisha ya mchana, walitabtaghu min fadlihi, mchana ili mtafute fadhila zake. Zote ni rehma zake Allah azza wa jalla. Li'annahu law kana kadhalika ta'attalat masalihul ibadi wa ta'ibu, leo ingekuwa hakuna mchana ni usiku peke yake, au hakuna usiku ni mchana peke yake, ta'attalat masalihul ibadi, yangeharibika maslahi ya watu, wataibu, na wangechoka, wasingeweza. Ja'ala Allahu lahumul layla wan nahara yataaqabani, Allah amejalia viumbe vyake usiku mchana vinapishana, unakuja usiku, usiku ukimalizika unakuja mchana. Thumma inna al-laila wan-nahara muntadhimani, kisha usiku na mchana ni vitu vimejipangilia. La yatakhallafu wahidun minhuma wala yataghayyaru nidhami wahidin. Asema ni vitu vimejipanga, hakichelewi kimoja kuliko kingine. Kimalizika masaa ya usiku, mchana unakuja, mchana ukimalizika, usiku unakuja. Mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yataghayyaru ala nidhami wahid, wala haibadiliki mpango wa yoyote katika hivyo viwili. Mimma yadullu ala hikmati alhakimi subhanahu wa ta'ala. Hii yote inafahamisha hikma za Hakim Allah subhanahu wa ta'ala. Af'alul ibadi wa sinaatuhum takhribu. Anasema Sheikh, vitendo vya watu, viwanda vyao vinaharibika. Watakhtalifu mahma kanat wa tata'attalu, vinapishana na kutofautiana na vinaharibika. Vyombo vyote vinavyotengenezwa duniani vinaharibika. Wa amma makhluqatu Allahi azza wa jalla fa innaha la takhrubu, ama viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala haviharibiki, illa fi waqtin ya'dhanu Allahu fihi bikharabiha, isipokuwa katika wakati ambapo Allah ataruhusu viharibike. Lakini ni hivi hivi, usiku unakuja mchana ukimalizika usiku unakuja mchana. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha rehma zake hizo za kuleta usiku na mchana. Fallailu wan-naharu mustamirrani lam yata'attal ahadun minhuma, usiku na mchana vinaendelea, hakuna chochote kimoja katika hivyo vilivyoharibika. Bainama sina'atul khalqi tata'attalu, wakati matengenezo ya viumbe yanaharibika, kila chombo kinachotengenezwa na viumbe kinaharibika. Watafna, na kinamalizika, kila kinachotengenezwa na kiumbe kinaharibika na kumalizika. Wa in kanat qawiyatan au dhakhma, hata kikiwa kina nguvu, hata kikiwa kikubwa, kitaharibika tu na kumalizika chombo hicho. Lakini matengenezo ya Allah hayaharibiki mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake mwenyewe. Yaqulu Sheikh, kam tushahiduna min as-sayyarati al-marmiya wat-ta'irat wal-bawakhir ma annaha qawiyya wa mu'tanan biha. Asema magari mangapi mnayaona yametupwa, ndege, meli, pamoja na kwamba ni ndege zina nguvu, meli zina nguvu, zinapatilizwa, lakinaha takhrubu wa tata'attalu, lakini zinaharibika hivyo hivyo. Hal ta'attala al-lailu, je, kuna usiku ulioharibika? Au ta'attala an-nahar, au kuna mchana ulioharibika? La, hapana. Lianna sani'ahu qadirun hakim, sababu mwenye kutengeneza usiku na mchana ni mweza mwenye hikma. Jalla wa ala, sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay, matengenezo ya Allah ambaye ametengeneza vizuri kila kitu. Idhan hii zote ni dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, muumbaji wa kila kitu. Qala wadalilu qawluhu ta'ala wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni katika alama zake Allah usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala msiusujudie mwezi, vyote hivi ni viumbe. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni katika alama za Allah usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeumba vitu hivyo.
In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha dalilun ala rububiyyatihi wa ilahiyatihi subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya rububiyatullah wa uluhiyatuhu. Wa min ayati al-layl wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Qala ash-shamsu wal-qamar, ash-shamsu al-kawkabu al-azim alladhi yudhi'u al-kauna sirajan wahaja. Shams ni nyota kubwa ambayo inaangaza dunia, mwangaza unaoenea, taa yenye mwangaza mkubwa. Kama qala Allahu Ta'ala, waja'alna sirajan wahaja, tukajalia taa yenye mwangaza mkubwa. Walqamar nurun yudhi'u al-layl, mwezi ni mwangaza unaoangaza usiku. Wa yudhi'u at-tariqa linnas, na inaangaza njia kwa ajili ya watu. Hizi ni dalili tunazoziona. Qala wa min masalihima aidan islahu alkauni biashjarihi wa thimarihi wa biharihi. Ni katika maslahi ya jua na mwezi, ni katika maslahi ya jua na mwezi kutengenezwa hii dunia, miti yake, matunda yake, bahari zake. Falau ikhtafati shamsu anil kaun latadarrara alkaun, lau jua lingejificha na dunia, dunia ingepata madhara. Wafasadat kathirun min maashi nnas, yangeharibika mengi katika mambo ya maisha ya watu. Wa masalihi, na maslahi yao yangeharibika maslahi ya watu. Walau ikhtafa alqamaru kadhalika, pia lau mwezi ungejificha ni hivyo hivyo. Alqamaru aidan fihi manafi'u lithimari wal ashjar, mwezi pia una manufaa ya matunda na miti. Maa ma fihi aidan min ma'rifati alhisab, pamoja na maslahi mengine ya mwezi ya kujua hisabu ya miezi. Qala ta'ala walqamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, tumejalia mwezi ni mwangaza na tukaukadiria mwezi vituo vyake ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka, wal hisab, na hisabu. Waqala ta'ala yasalunaka anil ahilla, watakuulizia kuhusu miezi hii miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hii miezi ni nyakati za watu na pia ni kujua nyakati za haji. Faida za miezi miandamo. Yasalunaka anil ahilla, watakuulizia kuhusu hii miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie miezi hii miandamo ni nyakati za watu na haji, kujua haji. Fafil ahilla maslahatun limaarifati almawaqit wal ajal, katika hii miezi miandamo kuna maslahi ya kujua nyakati na kujua hizi ajal, mida, ajali duyun, mida ya madeni, kwamba watu wanaekeana madeni, utanilipa mwezi kadhaa, utanilipa mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhilqaada, mwezi wa Muharram. Pia wa ajali lidadi linnisa, mida ya eda kwa wanawake inazingatiwa hii miezi ya Kiislamu. Miezi ya Kiislamu, eda za wanawake, eda za kufiliwa, eda za kuachwa, ni hizi, ni hisabu hii ya miezi ya Kiislamu, si miezi hii ya Kirumi. Wa mawaqiti libadat, nyakati za ibada, wasiyam walhaji, ni miezi hii ya Kiislamu. Alahilla, miezi miandamo, ndio tunajua huu ni mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa haji huu. Kulluha tu'rafu bilhisabi almabni ala hadhaini nayiraini, zote hizo zinajulikana kwa hisabu inayozingatiwa kwa nuru hizi mbili, ashams walqamar, jua na mwezi. Falhisabu shamsiyu walhisabu alqamariyu fihima masalihu lilkhalqi ajma'in, hisabu hii ya shamsi na hisabu ya kamari ina maslahi kwa watu wote. Fihima masalihu lilkhalqi ajma'in, kuna maslahi ya viumbe vyote, mimea, wanyama, binadamu wana maslahi Ya vitu hivi viumbe vya Allah azza wa jalla hivi vikubwa. Wa min makhluqatihi, ni katika viumbe vya Allah ambapo tunamjua Allah pia kwa viumbe vyake. Tumetaja tunamjua Allah kwa alama zake, ni katika alama zake jua, mwezi, nyota, usiku, mchana. Sasa viumbe vyake pia tunamjua Allah kwa viumbe vyake. Wa min makhluqatihi sab'u as-samawati sab'u, ni katika viumbe vyake Allah mbingu saba. Qala ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na pia ardhi mfano wa hizo mbingu saba, yani ardhi saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba pia ardhi mfano wao, yani ardhi saba. Thumma qala ta'ala alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah ambaye ameumba mbingu saba zilizo tabaka tabaka, baadhuha fauka baadhi, baadhi yake juu ya baadhi nyingine. As-samau dunya, kuna mbingu hii ya karibu, thumma allati taliha, kisha inayofuatia hiyo, ila sabia, mpaka mbingu ya saba. Wa fauka aljamii arshu rrahmani jalla wa ala, juu ya mbingu zote kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tunamjua Allah kwa viumbe vyake hivi, mbingu saba, ardhi saba. Qala wal ardhuna sab'un, na ardhi pia ni saba, kama qala ta'ala wa minal ardi mithlahunna, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna, ay fahiya sab'u tibaqin aidha, ardhi pia ina tabaka saba, kama vile mbingu zilizo na tabaka saba, pia ardhi ina tabaka saba. Wa kullu tabaqatin min tabaqati samawati sab'i wal aradhin laha sukkanun wa ummar, kila tabaka katika tabaka za mbingu saba na ardhi saba zina wakazi wake wanaoishi na wenye kuamirisha tabaka hizo. Kila moja katika ardhi saba kuna wanaoishi na kuna wanaoimarisha. Huko mbinguni pia ardhi mbingu saba, kila mbingu moja ina wanaoishi hapo na wenye kuimarisha mbingu hiyo. Qala ma fi samawati min alkawakib wal aflaki ash-shams wal qamar wama fi al-ardi min al-makhluqat, vilivyo mbinguni nyota, falaki hizo, jua, mwezi, na vilivyo ardhini min almakhluqat, katika viumbe, min ad-dawabi, wanyama, biikhtilafi anwaiha, kwa hitilafu, kwa tofauti ya sampuli zake wanyama hao, wa min aljibali, majabali katika ardhi yao, wal asjari, na miti, wal ahjar, na mawe, wa min almaadin, madini, wa min albihar, na bahari. Hadhihi min ayati llahi subhanahu wa ta'ala, al ayati alkauniyya allati tura wa tushahad. Hizi zote ni aya za duniani zinazoonekana. Zote hizi ni aya, alama za Allah zinazoonekana. Qala rahimahullah, wad-dalilu qawluhu ta'ala wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Min ayatihi al-layl, ni katika alama zake Allah usiku, yani min alamatihi addallati ala rububiyyatihi wa qudratihi wastihqaqihi lilibada duna siwa. Ni katika alama zake Allah zinazofahamisha uungu wake na uwezo wake, na kwamba yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, kinyume cha asiyekuwa yeye. Al-lail, usiku, alladhi yudhlimu, usiku unaotoa giza, wannaharu alladhi yudhi'u al-kauna kullahu, na mchana ambao unaangaza dunia yote. Hadha min ajaibi ayati llahi subhanahu wa ta'ala, hii ni katika ajabu za alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Famani alladhi yaj'alu al-kauna kullahu mudhliman fi anin wahid, nani anayejalia dunia nzima inagiza wakati mmoja? Nani anayeweza hivyo? Thumma yaj'alu al-kauna kullahu mudhi'an fi anin wahid, kisha anajalia, anaifanya dunia nzima inamwangaza mchana wakati mmoja.
Nani anafanya hivyo? Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan, law ijtamaa al-khalqu, lau viumbe vyote vingekusanyika, ala an yudhi'u buq'atan min al-ardi mastata'u an yudhi'u illa buq'atan mahduda. Asema lau viumbe vyote vingekusanyika wafanye nini? Watoe mwangaza sehemu fulani ya ardhi, wasingeweza kutoa mwangaza isipokuwa sehemu fulani tu moja tu, upande fulani tu peke yake, wasingeweza kutoa mwangaza dunia nzima. Tumefahamu? Lau ja'u bimakaini alkahraba allati fi dunya kulliha, lau wangeleta vyombo hivi vya umeme, hivi vyombo vya stima vyote vya dunia nzima wangevileta, la tudhiu illa juz'an mahdudan min al-ardhi, visingetoa mwangaza isipokuwa sehemu fulani tu ya ardhi, visingeweza kutoa mwangaza dunia nzima. Amma shamsu walqamaru fahuma yudhi'ani al-ardha kullaha, ama jua na mwezi vinaangaza ardhi yote. Al-lail wan-naharu yataaqabani, usiku na mchana vinapishana. Washamsu walqamaru kadhalika, jua na mwezi pia vinapishana. Nani anayefanya hivyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika la. Qala ta'ala, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa yeye tu mnamwabudu. Hadha ibtalu lishirki, hii ni kubatilisha ushirikina. Hii ni kubatilisha ushirikina. La tasjudu lilmakhluqat, msisujudie viumbe. Anayesujudiwa ni muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lianna min a'dhami almakhluqat ash-shams walqamar, katika viumbe vikubwa vya Allah ni jua na mwezi. Walianna almushrikina kanu ya'buduna ash-shamsa wa yasjuduna laha, washirikina walikuwa wakiabudu jua na wanalisujudia. Hawa wanaitwa majus. Majus ndio wanaoabudu jua na kulisujudia jua. Wa minhum man ya'budu al-qamara, kuna katika wao wanaoabudu mwezi. Walkawakiba, kuna wanaoabudu nyota. Mithla qaumi Ibrahim, mfano wa kaumu Ibrahim walikuwa wakiabudu vitu hivyo. Yabnuna laha hayakil ala surati alkawakib, wanatengeneza wenyewe, wanatengeneza vitu katika sura ya nyota, halafu wayabudunaha, wanaviabudu. Wanatengeneza wenyewe halafu wanaviabudu. Faqauluhu ta'ala la tasjudu lishams, msisujudie jua. As-sujudu maanahu wad'u aljabhati ala al-ardi, ni kuweka paji la uso juu ya ardhi. Khudhu'an lilma'bud, kwa kumnyenyekea muabudiwa Allah azza wa jalla. Ibada ya sujud anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Unanielewa? Ukisujudia kitu kiumbe tayari ni ushirikina, tena ushirikina mkubwa wa kumtoa mtu katika Uislamu. As-sujudu wad'u al-jabhati ala al-ardi khudu'an lilma'bud. Asema sujud ni mtu kuweka paji la uso juu ya ardhi kwa ajili ya kumnyenyekea muabudiwa Allah azza wa jalla, wa huwa a'dhamu anwa'i al-ibada, na kusujudu ndiyo sampuli kubwa ya ibada. Wa Rasulullah sallam yaqul aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Tumesema mahali ambapo mtu anakuwa karibu na Mola wake ni hali ya kusujudu. Mtu akisujudu anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa'adhamu anwa'i al-ibada as-sujudu ala al-ardi, sampuli kubwa ya ibada ni kusujudu juu ya ardhi. Lianna wajhaka alladhi huwa a'azzu shay'in 'indaka wada'tahu lillahi ala al-ardi ta'abbudan lillah, kwa sababu uso wako ambao ni kiungo kitukufu kwako umekiweka kwa ajili ya Allah juu ya ardhi, kwa ajili ya kumwabudu Allah, watadhallulan baina yadayhi, na kujidhalilisha mbele ya Allah. Hadha huwa sujudu alhaqiqi, hii ndiyo sujudu ya uhakika. Wala yaliqu taabudu bihi illa lillah, Haifanani kuabudu kwa sujudu isipokuwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Idhan sujud ni ibada anayosujudiwa anayefanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Huwezi ukamsujudia kiumbe, umeelewa? Huwezi ukamsujudia kiumbe mwenzako hata kama wampenda vipi, umeelewa? Hata kama wampenda vipi, hayo si mapenzi, ni ushirikina. Mtu ana mke wake nyumbani, kila akiingia akitoka kazini amsujudia mke. Hii hayo si mapenzi, ya ushirikina huo. Hakuna mapenzi ya hivyo, umeelewa? Na ndio maana haitakiwi mtu kumpiga mwenzake uso, si mume kumpiga mke wake. Mke yajuzu kumchapa kidogo kumtia adabu, lakini si uso. Ni haramu mume kumpiga mke wake uso. Kwa sababu gani? Ni kiungo kitukufu ambacho kinamsujudia Allah. Uso ni kiungo kitukufu kuliko viungo vyote, umeelewa? Kwa sababu ni kiungo kinamsujudia Allah kila mara, kwa ni kiungo kitukufu. Haitakiwi Muislamu kumpiga mwenzake usoni, si mke wala si mume, haitakiwi, sababu ni kiungo kitukufu, unamdhalilisha ukimpiga kiungo kile. Idhan la yaliqu ta'abbudu bihi illa lillah, haifanani kuabudu kwa kusujudu isipokuwa kumsujudia Allah. Amma sujudu lishamsi wal qamar fahuwa sujudun limakhluqin la yastahiqu an yusjada lahu, ama kusujudia jua na mwezi ni kusujudia kiumbe ambacho hakistahiki kusujudiwa kiumbe. Fala yajuzu sujudu lilmakhluqat, haifai, haijuzu kusujudia viumbe. Wa innama sujudu li khaliqil makhluqat, kusujudu ni kwa muumba wa viumbe vyote, ndiye anayestahiki kusujudiwa. Amma almakhluqat, ama viumbe, fahiya mithluka makhluqatun mudabbaratun mutasarrafun fiha, ama viumbe ni kama wewe, viumbe ni kama wewe, vimeumbwa kama wewe, vimefanywa kama wewe, vimetengenezwa kama wewe. Hal tasjudu limakhluqin ajizin mithlika, je, unamsujudia kiumbe ambaye ni ajiz, ameshindwa kama wewe? Hadha la yajuzu, hili halifai kusujudia viumbe. Aina dhahabatil uqul, Sheikh anasema akili zimeenda wapi? Akili hizo zinazosujudia viumbe zinaenda wapi? As-sujudu inma yastahiquhu al-khaliq subhanahu wa ta'ala alladhi la ya'jizuhu shay. Kusujudu, anayestahiki kusujudiwa ni muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hakuna jambo lolote linalomshinda. Fasujudu haqqun lillahi azza wa jalla, sujud ni haki ya Allah azza wa jalla, walaysa haqqan lilmakhluq, si haki ya kiumbe. Mahma kana hadha almakhluq, vyovyote alivyo kiumbe huyo, min alidhami walkibari, vyovyote kilivyo kiumbe hivyo, ukubwa kilivyo, hata kikiwa kikubwa vipi, hakistahiki kusujudiwa. Fa innahu makhluqun, hicho ni makhluq, kimeumbwa. Dhaifun, ni dhaifu. Mudabbarun mutasarrafun fihi, kimetengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kinatumiwa na Allah. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, msisujudie jua wala mwezi, msujudieni Allah aliyeviumba hivyo, mkiwa yeye peke yake mnamwabudu. Falwajib alla na'budu illa Allah, kwa jambo la wajib ni kutomwabudu isipokuwa Allah pekee. Fa idha sajadtum lahu, mkimsujudia Allah, wasajadtum lighairihi, na mkusujudia kitu kingine, fa innakum la takununa abidina lillah alibadata sahiha, nyinyi hamtakuwa mnamwabudu Allah ibada sahihi. Huko mnamsujudia Allah, halafu kuna vingine mnavisujudia. Bal taabudunahu ma shirki, hapo itakuwa mnamwabudu Allah pamoja na kumfanyia ushirikina. Washirku yufsidu ibada, ushirikina unaharibu ibada. Washirku yufsidu ibada, ushirikina unaharibu ibada. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye msahiki Wa kuabudiwa ibada zote alizoziweka yeye mwenyewe kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Hakuna kiumbe kinachostahiki kuabudiwa hata kimoja. Hakuna kiumbe kinachostahiki kuabudiwa. Anayestahiki kuabudiwa ni Allah muumbaji wa kila kitu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.